Okay, nikukumbushe tu usahau kusubscribe, kubonyeza batani nyekundu chini ya video yako, kisha turn on notification. Mara baada ya kusubscribe itafuata kengele na utabonyeza mara moja na utakuwa umetisha zaidi. E bana, ikiwa tunaelekea mwanzoni kabisa dirisha la usajili kwenda kufunguliwa, ni kwamba klabu ya Simba Sport imeanza makali yake na tumeshuhudia wakimfuata Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa miezi 6 na mwisho wa siku kukamilisha kumpata mchezaji huyo ambaye atakuja kuongeza nguvu katika upande wa mawinga, kwani tayari wameshaanza kumtoa mchezaji kama Augustine Okrah, na kwa hiyo walikuwa wanahitaji replacement yake, lakini mwisho wa siku kuna tetesi kwamba Peter Banda naye anaondoka kwa mkopo, hivyo Simba imepunguza mawinga kweli kweli. Kwa hiyo huenda tayari wameshaanza kufanya ile kazi ya kufanya replacement ya mawinga wake. Bana, Luis Jose Miquissone amefunga for the first time mara baada ya kutua Msimbazi, na amedai kwamba ni kama vile amerudi nyumbani. Kwa hiyo Simba ni kama nyumbani kwake, kwa sababu ni klabu ambayo ni kama vile mashabiki wanampenda sana, wamekuwa wakimtakia mema hata alipoondoka, na upendo ambao aliupata hapa Tanzania ndio kitu ambacho kimemfanya aweze kufikiria kurudi tena na sio kwenda sehemu nyingine yoyote. Ikumbuke kwamba klabu ya Mamelodi Sundowns imekuwa mstari wa mbele kabisa kumtaka Miquissone ambaye ameikataa klabu hiyo ambayo alishawahi kuchezea pia kwa mkopo wa miezi 6, lakini ameikataa klabu hiyo na kuamua kutua wekundu wa Msimbazi. Na unaambiwa Miquissone amepunguza karibu nusu ya mshahara wake ili kuweza kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo sio kitu kidogo, inaonekana ni mapenzi ya dhati ambayo mchezaji yuko nayo kwa klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi. Sio kitu kirahisi kumwona mchezaji analoa salari yake ili aweze kucheza katika klabu anayoipenda. Pia tukumbuke kwamba Chama alishawahi kufanya hivyo, alikuwa akilipwa milioni 42, lakini mwisho wa siku akapunguza mpaka kwenye 20 na kitu ili aweze kucheza katika klabu ya Simba Sport yenye makazi yake Msimbazi. Yapi maoni yako? Drop comment yako kwenye comment section, gonga like kwenye video, subscribe kama bado, utakometisha zaidi na zaidi. Bye bye.